Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 16092021, yani tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kwa mujibu wa kalenda ya Grigori, leo tarehe 16 Septemba ni siku ya 259 ndani ya siku 365. Zimebaki siku 106 tu umalize mwaka. Ni jambo gani ambalo ulitamani ulifanya ndani ya mwaka huu lakini bado hujalifanya? Sisi kama Epic tunakwambia kwamba maisha ni safari, ili ufanikiwe inabidi uianze hiyo safari. Basi anza kufanya mbanga mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufanikiwe kuna ndoto ambayo ulitaka itimie ndani ya mwaka 2021. Na mimi pia naianza safari yangu ya kuzihesabu zile stori tano za kiburudani kupitia makao makuu ya burudani Epic TV. Karibu ndani ya E-Chamber. Mimi naitwa Baraka Baraka aka Breezy ING. Karibu tuifungue story namba 5. Hatimaye superstar Wolper Stylish na mchumba wake Rich Mitindo leo Alhamis Septemba 16 wameonyesha sura ya mtoto wao P kwa mara ya kwanza mbele ya waandishi wa habari. Akizungumza baada ya tukio hilo, Wolper amesema kirefu cha neno P kama ambavyo amekuwa akilitumia na watu wengi wakilijua hilo ni kirefu cha jina la mtoto wake ambapo ni Pasco. Lakini pia aliendelea kusema kwamba sababu kubwa ambayo ilisababisha ampe mtoto wake jina hilo ni kwa sababu alizaliwa kipindi cha sikukuu za Pasaka. Sisi kama Epic tunatoa pongezi zetu kwa Wolper Stylish na Rich Mitindo na tunamtakia kila laheri mtoto wao. Story namba 4. Itoshe kusema kwamba ile kauli ya kokota embe chini ya mnazi, hivi ni kweli alitungiwa Wizkid? Kwa sababu mambo ambayo anayofanya ni makubwa sana, hasa anavyoendelea kutaradadi nchini Marekani. Sasa jarida maarufu la burudani la wanaume nchini Marekani maarufu kama GQ kwenye toleo lake jipya limemtaja star wa muziki kutoka nchini Nigeria Wizkid Dayo kuwa ni mfalme wa muziki wa Afropop. Kupitia makala iliyotolewa kwenye tovuti ya jarida hilo, imeelezea mafanikio ya Wizkid ndani ya miaka mitatu, hasa katika ushiriki wake kwenye nyimbo za mastaa wakubwa wa Marekani kama Beyonce, Drake na wengine wengi. Pia wimbo wake wa Essence kwa namna ulivyoweza kufanya vizuri nchini Marekani, kadhalika na albamu yake ya Made in Lagos. Ikumbuke Wizkid Dayo kwa sasa anajivunia mafanikio ya wimbo wake wa Essence kufikisha kiwango cha mauzo ya goldi, yani nakala 500,000 kwa Marekani na kuwa msanii wa tatu wa Afrobeats kufikia mafanikio hayo kwa mwaka huu. Kongole kwake Wizkid kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Afrika vizuri. Ninafikiri anatengeneza mazingira mazuri kwa wasanii wetu pia na sisi kuwasikia wako mbele kama mbele. Stori namba 3. Klabu ya Simba Sport Club imetambulisha rasmi maskoti kwa klabu hiyo ikiwa ni sehemu ya kuongeza hamasa kwa mashabiki na burudani uwanjani. Akieleza leo mbele ya waandishi wa habari, CEO wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez amesema maskoti hao watakuwa wakihudhuria mechi za Simba za nyumbani kuanzia kwenye tamasha la Simba Day 2021. Simba itacheza mchezo wa kirafiki na klabu ya TP Mazembe kutoka jiji ya Lubumbashi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wakati wa kilele cha maadhimisho ya Simba Day 2021 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Imebaki kwenu nyie mashabiki wa Simba kuhakikisha basi siku hiyo mnataradadi vya kutosha, ila mchunge na nyie pia jambo lenu lisije likatiwa doa. Sisi kama Epic tunaombea siku hiyo iwe ni siku ya kihistoria kwenu na yenye furaha za kutosha. Kila laheri Simba Sport Club. Rapa kutoka nchini Marekani T.I. na mkewe Teni Harris wameomba kuifuta kesi ya unyanyasaji wa kingono iliyofunguliwa na mwanadada Sabrina Peterson limetupuliwa mbali na mahakama. Sabrina Peterson ni miongoni mwa wahanga zaidi ya 25 ambao walijitokeza kudai kufanyiwa vitendo hivyo vya kikatili na wanandoa hao. Aidha, Sabrina alisema T.I. aliwahi hadi kumshikia bastola, madai ambayo rapa huyo aliyakanusha na kudai kuwa amechafuliwa. Tufunge na hii leo ndani ya E-Chamber. Itoshe kusema kwamba vita ya Ja Rule na 50 Cent haina muamuzi, kwa sababu rapper Ja Rule ameibuka na kumchana vibaya 50 Cent na kumwambia kwamba si lolote kama si msanii Eminem. Mimi sina la ziada tena leo kuna E-Chamber, bali nakukumbusha tu kwamba endelea kusubscribe, kulike, share na comment pale mjini YouTube tunapatikana kama Epic TV Tanzania, bila kusahau tembelea mjini Instagram tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Nifunge na kusema kwamba neno la kweli sio zuri na neno zuri halina ukweli.